Uendako, iwe mbinguni ama kuzimu, hakuna habari ya dini kule, kuna habari ya imani. Hebu sema imani.
Imani.
Sema imani. Sema imani. Ndio maana Mungu haongelei habari ya dini, anaongelea habari ya imani. Anasema mwenye haki ataishi kwa imani, hasemi mwenye haki wangu ataishi kwa sababu ya dini. Kwa hiyo mtu anayeongelea dini anakutisha tisha kwa habari ya dini, wala sikutishe sana, wala sikusumbue sana, wala sikuumize moyo sana. Oh, mimi dini yetu, dini yetu. Halo, halo, kama ambavyo hakuzaliwa na dini. Unajua hakuna mtu wa ajabu sana kama mwanadamu. Mwanadamu amezaliwa hana dini, akaikuta dini duniani, akaingia, akaifia dini, lakini akamsahau Mungu Yesu aliyemfia yeye. Sijui unanipata sawa sawa? Unanipata sawa sawa? Kama kuna mambo ya ajabu ni watu wanaifia dini, wanaacha kumfia Yesu aliyewafia wao. Yesu alipokuja duniani hakuja kuifia dini. Yesu alikuja kuwafia watu. Sijui unanielewa vizuri?
Amina.
Mnanipata sawa sawa?
Amina.
Mnanipata sawa sawa? Yesu alikuja kuwafia watu, sio dini. Sio dini. Ndio maana shida ya Yesu alikuwa anakuja kuwasaidia watu wa Mungu waliokuwa na matatizo wakiwa katika dini mbalimbali.
Amina.
Akaja Yesu anawachomoa waliokuwa kama Farisayo, Yesu anawatoa. Waliokuwa kama Sadukayo, Yesu anawatoa. Wapagani, Yesu anawatoa kwenye upagani wao, anawaingiza kwenye ufalme wa Mungu.
Amina.
Hebu sema kwenye ufalme wa Mungu.